Habari zinazidi kuwa njema kwa mashabiki kutoka WCB Wasafi, lakini pia mashabiki wa muziki wa Diamond Platnumz, na hiyo ni baada ya Diamond Platnumz kuendelea kushow love, kuonekana na wasanii tofauti tofauti kutoka nchini Marekani. By the way, toka Diamond Platnumz amekwenda nchini Marekani kwa ajili ya utolewaji wa tuzo zile za BET, lakini kwa bahati mbaya hakuwa miongoni mwa washindi kwenye hizo tuzo za BET, ushansoma, na hatimaye kwenye kipengele ambacho alichokuwa anakiwania yeye Diamond Platnumz kwenye Best International Act, umeona akawa ameibuka Burna Boy Gram kuwa ndiye mshindi wa tuzo hiyo. Ushansoma. Sasa baada ya mchakato huo kuisha, Diamond Platnumz hatujaona akirejea Bongo. By the way, tumekuwa tukiona tu mapicha tofauti tofauti akiwa na baadhi ya wasanii tofauti tofauti kutoka nchini Marekani, ikiwemo Busta, umeona, The Real Swizz kwa maana ya Swizz Beatz, umeona, tumemwona studio kwake pale na wasanii tofauti tofauti by the way. Lakini pia alitupostia video call amini akiwa anazungumza na Swae Lee kutoka nchini Marekani, umeona, ikiwa tu ni mwendelezo wa yale mapicha picha na wasanii tofauti tofauti kutoka nchini Marekani. Sasa leo Diamond Platnumz kupitia Instagram yake ameposti picha tofauti tofauti akiwa na msanii kutoka nchini Marekani kwa maana ya Wiz Khalifa. Watu wanatabiria makubwa sana album ya Diamond Platnumz, lakini wasanii wote ambao wanaendelea kuwaona wakionekana na Diamond Platnumz huenda wote wakapatikana na kusikika kwenye album mpya ya Diamond Platnumz. Kupitia Instagram yake ameposti picha akiwa na Wiz Khalifa na kuambatanishia na caption ambayo ali hashtag Wasafi x Tyler Gang, then akamtagi Wiz Khalifa, akamtagi Babu Tale, akamtagi Kaf T, then aka hashtag Swahili Nation, then WCB for life. By the way, hashtag ya Swahili Nation imekuwa ni hashtag yake kubwa na pendwa sana kwa sasa hivi, ikiwa tu anaendelea kuwadhihirishia watu kwamba muziki wetu unazidi kukua sehemu mbalimbali za dunia. By the way, kwenye posti hii kuna zaidi ya comments 5,000. Naona comments za wasanii tofauti tofauti ikiwemo Rayvanny ambaye alipita na kucomment kwa kuandika "I told them make it happen line." Kuna Queen Darling, Esto Keys, Mama Dangote, Official Zuchu, Esma Platnumz, I am Lava Lava, umeona, Lilomi na wengine wengi ambao ni mastaa wamepita na kucomment kwenye hii post ya Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. The MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name of enjoy. Till next time, I